Na mtazamaji, karibu tena. Hii ni Kudzacha na tumeingia kwenye mdahalo wetu mwingine ambapo hii leo tunazungumzia masuala ya saratani ya matiti. Kumbuka huu ni mwezi wa Oktoba uliotengwa mahususi tu kuhamasisha watu, ima ni mwanamke ima ni mwanamume, kuhamasisha kuhusu saratani ya matiti kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 31. Basi utakuta kwamba kunazo zile jumbe ndogo ndogo ambazo zinatupwa mle mitandaoni, kwenye magazeti, kwenye hata runinga, ili mradi tu wewe ulioko pale nje uweze kufahamu kwamba huu ni mwezi wa saratani ya matiti na kwamba ni vyema uweze kujua chanzo ni kipi, ni vipi nitakavyojiepusha, ni vipi nitakavyohudumia mtu pengine aliyeathiriwa pale vile. Na kama utakumbuka kwenye mitandao ya kijamii hivi majuzi, ni kama sijakosea tarehe 13, uliona pale kuna kauli mbiu pale ama alama ya reli inayosema No Bra Day, ambapo wanawake walipiga picha na kutuma mitandaoni wakiwa wengine hawajavaa sidiria, wengine wakiwa wako nusu, angalau tu kupata ile attention yako wewe ambaye unapitia pitia pale mitandaoni kwamba unajua kwamba huu mwezi ni mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu saratani ya matiti. Sitaongea mengi. Studioni ninaye Joyce Kinyanjui ambaye ni mtaalamu wa masuala ya afya. Huyu anafanya katika kituo kinachoshughulikia masuala ya saratani cha Texas ambacho kipo hapa jijini Nairobi, na tutamuuliza mambo mawili matatu. Kwa hivyo tegea tegea, utakuwa unaweza kujifahamisha ni lipi ambalo hulijui na ni lipi ambalo unafaa kubadilisha. Wengine wanasema ni kwa sababu ya lishe, wengine wanasema ni kwa sababu pia hali mbaya ya hewa ambayo tunaishi katika karne hii ya 21, ambayo pia pengine inaweza kuwa inasababisha yale kule kupatwa na ugonjwa wa saratani, ima ni ya matiti, ima ni saratani gani. Lakini swali kuu ni je, unaelewa kwamba unafaa kujikinga na iwapo utapatikana ni hatua zipi unazofaa kuzichukua, na pia serikali ni mikakati ipi ambayo imeweka kukusaidia wewe. Tunafahamu kwamba kuna vituo kadha wa kadha ambavyo vimetengwa kuweza kusaidia watu walioathirika, na pia katika kupimwa, kuangalia, wanasema ni screening, early screening na detection, wanasema inasaidia katika kukabili swala hili. Moja kwa moja kwako Joyce. Pengine mtazamaji anajiuliza pale, chanzo ama chanzo inaweza kuwa ni nini? Pengine nilale niamke nione na hisi kwamba niko na shida kwa titi langu. Na sasa hata ilitoka wapi? Ni nini? Kunaweza kuwa kuna chanzo ni nini? Kama unaweza kutufahamisha.
Sana sana kuna ile risk factors ndio sasa unauliza. Kuna ile kukua mwanamke, it's a risk by itself. Juu ya zile hormones tuko nazo kwenye mwili wetu, zile estrogen hormones, pia hiyo ni risk mojawapo ya kukua uko katika ile hali ya unaweza pata breast cancer. Pia uvutaji sigara especially kwa wanawake, kuwa vya pombe, kunywa pombe. Pia kuna wale katika familia, kuna ile genetics katika familia ni mojawapo ya risk factors. Naam.
Kuna chakula pengine kando na pombe, kuna vyakula ambavyo tunaweza ambiwa tupunguze kula ama tuache hata kuvila kwa sababu pengine vinaweza kutuweka katika hali ya hatari sisi wanawake.
Hamna.
Aha. Vyakula vyote ni sawa, bora ule tu kwa kiwango.
Kiwango.
Na tunaelewa kwamba saratani hii ya matiti si kwa wanawake peke yake.
Iko pia kwa wanaume, lakini kwa wanawake ndio iko wameathiriwa zaidi katika asilimia 99, na wanaume unapata kiwango ya 1%. Yes, 99% women, 1% men.
Kwa mwanamume pengine yeye atajuaje kama nimeathirika, nafaa nika ama bado process ni ile wanasema unafinya finya upande wa juu chini?
Unajiangalia vile vile kama wanawake.
Naona umekuja na chart ambayo unaweza kutueleza pale, wanasema ukiwa na ile ni rash chunusi pengine hapo kando kama ni nyekundu, zile dalili zile ndizo za kwa mke na kwa mume zote ama zinatofautiana?
Dalili ya na zinatofautiana kidogo tu kwa sababu ya ile maumbile ya kuna ile ukipata uko na labda waangalia matiti yako yote mawili, unapata moja imegeuka kuwa kubwa, saa ingine unapata imebadilika ngozi iko nyeusi, saa ingine inakaa ni kama iko na dimples kwenye ngozi. Hiyo ni mojawapo ya signs za saratani. Unaweza ukifinya usikia kuna uvimbe, hiyo pia it is one of the signs unafaa uende uangaliwe. Pia unaweza jipata uko na uvimbe huku chini ya Makwapa pia inafaa iangaliwe. Pia unaweza pata nipple inatoa maji maji ama damu, pia hiyo sio kitu ya kawaida, inafaa iangaliwe in both men and women.
Kwa hivyo dalili ni sawa, dalili zitakuwa ni sawa zote kwa mwanamume na mwanamke. Unataka kuniambia siwezi sikia hapa kuna umauma itakuwa ni kansa?
Zote ni sawa. Si zote, ndio maana tunasema inafaa iangaliwe.
Ndio kuna hii screening inafanyika.
Ndio maana tunasema watu waende wafanyiwe screening ndio tuweze kutofautisha kama ni saratani ama sio saratani, kwa sababu ukienda kwa hospitali upate uko na uvimbe, hiyo uvimbe itafanywa uchunguzi ndio kupata ama ni saratani ama si saratani. Juu zingine kama kwa wanawake vimbe zingine zinakuanga hormonal. Wakati unapata damu ya mwezi, wengine wapata kama wako na tuvimbe uvimbe kidogo, lakini unapata zinaisha. Lakini ile ya saratani haiishi, saa ingine inakuwa kubwa, saa ingine ni ina uchungu. Lakini ni vizuri kama mwanamke ama mwanaume ukipata uko na uvimbe kwenye matiti yako ambao unaendelea kukua kwa kiwango, labda saa ingine una uchungu ama haina uchungu, unafaa uende uangaliwe.
Wewe kama mtaalamu wa masuala ya afya, unaonaje wanawake katika hili swala la kujitokeza kupimwa, kuangaliwa tule tunaita screening? Je, wanawake wanajitokeza ama ni ile wanasema wacha ningoje? Katika kituo chenu cha saratani cha Texas, wanawake wanajitokeza vipi? Ama wewe mwenyewe unapoangalia tu wanawake kujitokeza kupimwa, kumbuka hao ndio kwenye hatari kubwa sana, wanajitokeza vipi?
Bado naweza sema bado hawajajitokeza katika ile kiwango, lakini wanajitokeza. Lakini unapata wengine wanapojitokeza inakuwa ugonjwa ushaenea, kwa sababu labda mtu aliona uvimbe kidogo akapuuza, hii uvimbe ikakuwa kubwa kubwa, saa ingine inapasuka inakuwa hadi kidonda, ndio sasa wanashtuka wanajileta kwenye hospitali. So ndio tunahamasisha sana sana tuache kupuuza mambo ya vile tunavyopata matiti yetu ilivyo. Kama umepata uvimbe ama umeona changes zozote kwa matiti yako ama kwa mwili yako, ni vizuri ukuje mapema. Juu unapata wakati saratani imejulikana mapema ni rahisi kutibu kuliko wakati imeenea.
Huu mwezi wa Oktoba ambao ndio tunatoa hamasisho kwa jamii kuhusu saratani ya matiti. Leo ni tarehe 15. Pengine katika hizi siku 15 tumefanya awareness creation gani? Ni hafla zipi zimeandaliwa ama ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa katika kuweza kuwafikia watu kule nje?
Naweza sema pande yetu tumekuwa na screening kwenye counties tofauti. Pia katika hospitali yetu tunafanya screening. Pia tunapea watu health talks katika makanisa, katika mashule, hiyo yote tunafanya.
Screening ni bure nikija kwenu?
Ukija screening utamwona daktari, kisha utaelezewa zile test utafanya kulingana na ile shida imekuleta.
Na pengine utueleze, kadri mnavyoendelea kuscreen watu, hivi visa vinapungua? Mnaona kuna kama kupungua pengine ama bado vinaongezeka?
Tunaweza sema bado vinaongezeka, kwa hivyo tunaweza sema bado tunahitaji kufanya zaidi. Naam.
Changamoto itakuwa iko wapi?
Changamoto especially wakati kama huu wa COVID, watu wanakaa manyumbani mwao hawajitokezi. Pia unapata watu wanasema hawana hela ya kuja hospitalini. So unapata watu hawajitokezi vile wanafaa kujitokeza kama kukuja kwa hospitali. Wengine walikuwa wameanza matibabu, wamepuuzilia, hawana pesa ya kukuja hospitali. So still more health education needs to be done. Ndio pia tuelimishe waweze kukuja. We need more screening. Yes.
Kwa hivyo unaweza sema huu wakati wa COVID kumekuwa na changamoto nyingi sana.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana especially katika pande ya saratani.
Ni wapi ambapo mumeona mumeshindwa kutekeleza katika huu upande wa COVID, katika huu wakati wa COVID ambacho mlikuwa mnakifanya vizuri lakini COVID ilipoingia mkakwama?
Unapata wagonjwa wenye walikuwa wanafuatilia matibabu, unapata mwingine ameacha kuja hospitalini. Wengine wanasema waliogopa kuja hospitalini. So unapata wamekaa tu nyumbani, hawaji hospitalini.
Sasa kufikia pengine mtu anapoacha kuja kuchukua dawa, je, nyinyi kuna hatua ambazo mlichukua? Kuna wale wanaitwa community health workers, sijui kama mliwahusisha katika kufikisha pengine ni dawa.
Tuko na hiyo katika kituo chetu, tunafuatilia wagonjwa, tunaangalia huyu alikuwa anafaa kuja wakati huu hakuja, kwa nini? Tunawapigia simu, tunawaandikia messages, pia tunafuatilia kutaka kujua kwa nini hawafuatilii matibabu yao, kwa sababu wasipofuatilia matibabu pia mambo itakuwa mbaya kuliko vile ilikuwa.
Kama kituo ambacho kinajihusisha na masuala ya saratani kwa ndani haswa, munaelewa kwa mikakati serikali iliyoichukua, je, ni wapi ambapo mnaweza kuhimiza ama kutoa shinikizo kwa serikali kusema kuna huu upande ambao bado hamjaupatia sisitizo, kuna huu upande ambao hamjaupatia sisitizo, pengine ni pande gani ambazo mungesema serikali jaribuni kutengeneza huku na huku?
Kwanza tunashukuru kwa sababu NHIF inalipia matibabu ya saratani katika kiwango, lakini ingekuwa mzuri sana kama wangeongeza ile pesa wanawapa, the amount wanawapa wagonjwa wa saratani ndio waweze kuendelea na matibabu yao. Kama unavyojua, matibabu ya saratani ni yana gharama sana. It's very expensive, na wengi wao wakianza unapata wanakwama juu ya kukosa pesa. Kwa hivyo kama serikali ingeweza kutenga NHIF ikuwe kama comprehensive hivi ya wagonjwa wa saratani, ingekuwa mzuri sana. Naam.
Tueleze kwenye kituo chenu kuna maanake changamoto moja ambayo pia imeweza kukumba waathiriwa wa saratani, ima ni ya matiti ama ni saratani yoyote, ni mahali pa kupata ushauri. Sijui kama katika kituo chenu muko na huduma kama hizo ambazo mnatoa kwa waathiriwa, na iko na watu wangapi? Ina watu wengi ama ina watu wachache? Na ni vipi mnavyojizatiti kuwasaidia wale watu?
Kituo chetu cha Texas tunatibu wagonjwa wa saratani. Tumespecialize na saratani peke yake kwa wakati huu. Tunaona wagonjwa kutoka maeneo tofauti tofauti nchini, kutoka kaunti tofauti na pia kutoka nje ya nchi wanakuja katika ile kituo chetu. Tunajaribu tuwezavyo kuweza kufikia wale watu huko mashinani na kufanya awareness. Tunafanyanga awareness, tunapanga camps, tunaenda, tuseme tunachukua kaunti fulani tunaenda kama the last 2 months tulienda Meru, tunapanga ingine ya kwenda Nakuru, Nyeri, tunapanga tofauti tofauti ndio tuweze kuwafikia watu tofauti tofauti wenye hawajasikia, labda hawana hii uwezo ya kujua, wako na wanataka kujua lakini hawana watu wa kuambia. So tunajaribu sana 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 kujaribu kuwafikia watu kama hao.
Na waathiriwa wengi katika kituo chenu ama ambao wewe umekumbana nao pengine katika miezi iliyopita, unaweza sema kama miezi 5 iliyopita, idadi ya wanaume ilikuwa wangapi? Ama kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka saizi ni miezi 10 saizi, ndio tumwelimishe pia mwanamume kwamba wapo wanaoathirika na pengine idadi yao kama ni hii, pengine kama kwenu mmehudumia watu kadhaa.
Katika kituo chetu waathiriwa wa kama saratani ya matiti kama 10% kwa wagonjwa tuliowaona unapata kuna wanaume wenye wako na saratani ya matiti. Lakini ni ngumu sana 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 kupata mwanaume ameitikia kujitokeza kuna shida. Inabidi ameumia kabisa ndio unapata amekuja. So tunaweza wahimiza wasijifiche, wasisikie ni kama ni kitu sio wanafaa kuongea, wanafaa waongee ndio wasaidike mapema.
Na huwa wanaipokea vipi taarifa kama hiyo? Amekuja hospitalini, mumemwangalia, mumeona huyu ako na tatizo hili. Kwa mwanamume huwa anaipokea vipi? Na anavyoipokea, sijui kama yeye naye pia anapewa mshauri mwanamume atakayejaribu kurelate na ile wanasema kurelate, sijui ama mikakati iko vipi?
Tukipata wagonjwa kama hao, of course unamfanyia counseling ndio uweze kumpea ile taarifa, humwambii uko na saratani directly. Unamkalisha chini, unamwelezea tumefanya hizi test, tumepata iko hivi na hivi na hivi, na sasa uko na saratani, lakini saratani sio mwisho wa Maisha. So tunamwambia matibabu itakuwa hivi na hivi. Kuna wenye wanaichukulia positive, lakini wengine wanasema ni sawa, nitafanya matibabu lakini sitaki ijulikane niko na saratani. They don't want to speak out to the society and come out saying they have cancer. They want to hold it to themselves. Yes.
Ambayo ni tofauti na wanawake.
Na wanawake, unapata wanawake wanajitokeza, wanaongea hata na wanawake wenzao, lakini unapata wanaume hawataki kushare, wanataka kujiekea, which inakuwa burden nyingi kwao. Lakini mwanamke unapata anaongea na wenzake, anaongea na wagonjwa wenzake and they share.
Na nyinyi kama mnavyosema, mnapojaribu kushare vile ndipo unapata kupona haraka ama
Inasaidia kwa sababu inaondoa hiyo mawazo. Ukimwongelesha, uonyeshe matibabu itaenda hivi, isi mwisho wa maisha, tutafanya kubali hali yako.
Kubali hali.
Wanakubali na tunaendelea na matibabu. Naam.
Katika vita dhidi ya saratani ya matiti, changamoto kubwa imekuwa ni wapi?
Changamoto kubwa imekuwa ni kupata ile kuweza kupata ile information about treatment. Watu wengi hawana ile information. Wanaamini myths more than the real things.
Tueleze zaidi kukosa kupata ujumbe kuhusu treatment. Hebu tufafanulie.
Kama unapata mtu amepata hiyo uvimbe, imekuwa kubwa, imepasuka, imekuwa kidonda, unasikia akisema labda ni alirogwa, mtu amemwonea wivu, amemfanyia mambo kama hayo, ndio inafanya pia matibabu inakuwa kuweza kupata watu kupata matibabu inakuwa ngumu.
Labda alirogwa ama labda mtu amemwonea wivu. Lakini hiyo iko pia mjini, katika miji Nairobi, Mombasa, Kisumu, ama ni kule vijijini kwenye mnaenda, kwenye mnatuma nini community health workers kwenda kushughulikia.
Vijijini sana sana. Naam.
Sasa swala kama lile mnalishughulikia vipi?
Tukipata wagonjwa kama hao, tunaweza kuwaelezea na kuonyesha hii si kurogwa, hii ni ugonjwa na inaweza tibiwa.
Mwezi kama huu wa Oktoba ambao tunahamasisha jamii kuhusu saratani ya matiti, wewe kama mtaalamu wa masuala ya afya, ni kampeni zipi ungependa kuziona ama ni hafla zipi ungependa kuziona zinaandaliwa ili kuwafikia lile lengo la mwezi huu?
Tunaweza sema kama hivi kuko na political rallies, pia kukuwe na rallies kama hizo za kuweza kuwaelimisha watu kuhusu saratani, sio tu ya matiti lakini saratani hata hizi zingine. Pia katika mashule watu wanaweza tembelea mashule, pia mahospitali, wakija hospitalini tukuwe na hizo health talks ndio tuweze kufikia watu wengi kabisa. Pia kwenye community kule mashinani kabisa, kukuwe tu watu washirikiane na wale community health workers, tuweze kuelimisha watu zaidi, tuweze kufanya screening ya watu zaidi, ndio tuweze kupata watu waweze kupatikana mapema, ndio watibiwe mapema.
Umenikumbusha swala moja hapo, umetaja kuhusu watoto wa shule. Pengine mtu anajiuliza kuna umri fulani ambao nafaa kuwa makini kujichunguza ama kila mtoto ako exposed?
Above 18 years kuendelea. But mostly wanapata wanawake wa between 30 kwenda juu ndio sasa wako at a risk. But ni vizuri pia kuelimisha hata wanafunzi, kwa sababu pia kwenye wanatoka nyumbani kunaweza kuwa na wengine wanaenda hawajui, pia wanaweza enda na wa create hiyo awareness kule back at home,
Ambao hawajui Na pia watoto mnahusisha wote wa kike na wa kiume kule
na wote wa kike na wa kiume
waweze kujielewa.
kujielewa, especially in universities, colleges.
Na pia mnawaambia athari pengine kunywa pombe sana ni.
Kunywa pombe sana, kutumia hizi contraceptives sana.
Na watoto vijana haswa wanaupokeaje huu ujumbe mnapojaribu kuwahamasisha? Je, mnaona wanakubali ama ni kama kupuuzilia, wanapuuzilia?
Wanakubali. Kwa sababu unapata labda kati ya hao wenye mnapelekea ujumbe kwenye wametoka manyumbani mwao, most of them unapata kuna mmoja wao ako probably affected, either a relative ako na saratani.
Kituo cha Texas, mnapojaribu kutibu hawa waathiriwa, mnapokumbana na kisa ambacho pengine mtu hajiwezi, sijui kama Matibabu yenu mnayapeleka vipi? Lakini mnapopatana na mtu pengine hajiwezi, hana uwezo wa kusimamia matibabu, kituo cha Texas mnaingilia vipi pale?
Kituo chetu tunatumia kadi ya NHIF, so unapata inawasaidia sana wagonjwa, na kama tunapata mwenye hajiwezi, kuna vile tunawasaidia kulingana na labda kama ni dawa, kama ni radiotherapy, tunawasaidia tuone kama wanaweza saidika na from our hospital. Kuna yenye ile tunafanya kama social, lakini unapata wengi ni ngumu tupate cases kama hizo juu NHIF inaingilia kati.
Na tunapoadhimisha mwezi huu wa Oktoba, ambao ni mwezi wa saratani, kuhamasisha jamii kuhusu saratani ya matiti, wito wako wewe kwa jamii, wito wako kwa jamii unaweza kuwa ni upi?
Naweza waomba jamii waitikie kufanyiwa screening. Tuende hospitali tufanyiwe screening, kama ni wanawake tuweze pia kujiangalia nyumbani kwetu once a month. Ni kitu rahisi ya kujiangalia matiti yako nyumbani. Ni kitu unaweza fanya nyumbani. So unaweza jiangalia nyumbani once a month. Pia tuende screening katika hospitali zenye ziko karibu na sisi, either private ama za serikali.
Umezungumzia kuhusu screening na huu mwezi huu, hususan huu mwezi huu ambao tunahamasisha jamii, tarehe 1 mpaka leo 15, kwenu mmepokea wangapi wamejitokeza kufanyiwa hiyo screening?
Tunaweza sema tumeona wengi, like 20%. We can say we are at 20% at the moment.
Na huwa mnaweka kiwango ambacho mnatarajia kupata ama muna iko wazi atakayekuja na aje tutajua mbele mbele?
Tunaweka wazi. It's open for screening for everyone.
20% ni kwa kiwango gani? 20% ni wangapi?
Like tuseme watu wenye walijitokeza mwaka uliopita na wenye wamejitokeza mwaka huu wameongezeka.
Mwaka huu ameongezeka.
Yeah.
Unafikiri changamoto ya mwaka jana ilikuwa ni nini? Na pengine idadi ya mwaka jana ilikuwa ni ipi na ya saa hizi ni gani? Na changamoto iliyokuwepo mwaka jana pengine inaweza.
Mwaka jana naweza sema hatukuwa tumecreate more awareness like tumecreate this year. The more tunaendelea kucreate awareness kama kituo chetu, venye tu tunaendelea tunaenda tukicreate awareness, hivyo ndivyo tu watu wanajitokeza, wanajua tunaweza enda mahali fulani tuende tuangaliwe.
Kwa hivyo idadi ya mwaka jana ilikuwa ni ngapi na mwaka huu pengine wameongezeka, wamefikia?
Kiwango yenye tuli screen tulipata last year, we can say numbers zimeongezeka, like we were at around 10 to 11%, lakini sasa naweza sema we are at 20%.
Pengine kuna mtu ambaye anaweza kuwa na hizo dalili hizo, lakini ana wasiwasi, ana uoga, anasema mimi hata sitaki kwenda hospitali. Wewe unaweza mshauri vipi? Ama ni vipi anavyoweza kupata usaidizi?
Anaweza kuja kwetu kama ana uwezo wa kufika Nairobi, anaweza kuja kwetu pia, anaweza tupigia simu tuweze kuwasiliana naye ndio tuweze kumpatia ushauri.
Kwa hivyo hamwezi, mko na kwenye mitandao hakuna pengine ile mtu
Pia kwenye mtandao tuna handle zile anaweza tufikia. Kuna ile ya Facebook Texas Cancer Center, pia kwenye WhatsApp kuna namba tunatumia, atajibiwa maswali yote.
Na kwa waathiriwa waliopatikana na ugonjwa, kuna wale ambao mumeona pengine wameweza kwenda surgery, wametolewa. Je, mnawasaidia vipi? Wanapata, kunaona siku hizi kuna yale mavazi yenye yanafanana na kama ambao umekuwa na matiti lakini pengine hauna. Nyinyi mko na huduma kama hizo?
Tunawashauri kwenye wanaweza pata, kwa wakati huu hatuna, lakini tuna networking venye wanaweza pata. Pia wenye wamepata matibabu, wamemaliza matibabu, tuko na ile support group yenye wanapatana katika kikundi, wanaweza kushare mambo yenye wanapitia, vile walipitia matibabu, ndio pia waweze kupeana encouragement.
Na jamii kwa jumla, ukiangalia hivi unaona watu wanasaidiana katika kumwathiriwa? Kwa mfano unaweza kujua jirani yako ameathirika na saratani. Unaona jamii ama majirani wanaoishi pale, unaona Wakenya wanaishi na utu ama unaona bado kuna ile inaitwa stigmatization, ule unyanyapaa?
Naweza sema bado stigmatization kidogo iko, na Kenye naweza sema ni saratani, it's not a communicable disease. Siwezi kuambukiza hivi tumekaa na wewe. So naweza what I can ask is watu waache kuwatenga wagonjwa wa saratani, wanahitaji hiyo upendo. Juu pia hiyo upendo na kuwashughulikia inawasaidia katika ile treatment, ndio psychological, wana heal psychologically. Yeah.
Mnapokwenda kule nje katika hizo kampeni zenu kuhamasisha jamii, huwa ni jumbe gani haswa ambazo huwa mnapitisha? Huwa mko na mnalenga mkimaliza ile kampeni huwa mnalenga kuwa mmepitisha jumbe gani haswa?
Tukienda kule tunapea health talk kuhusu dalili za saratani, chenye unaweza pata ndio ukuja kuuliza kama uko na saratani. Pia tunafanya free screening kama ya cervix, breast na pia prostate for men.
Kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza, nimekuwa na saratani na nimetibiwa, ni lishe gani nafaa kuipata?
Lishe yenye anafaa kupata basically ni just a balanced diet. Asiseme hakunywi hii, hakunywi maziwa, hakunywi nyama, hakuli nyama, hakuli nini, just in small quantities. Si tena ati ukule nyama kilo mzima, unakula tu just a portion kidogo tu, kama proteins, a little of greens na starch kidogo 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 tu. Juu pia mwili inahitaji hizo viungo zote.
Mtu asiyejiweza pengine hawezi pata nyama, anaweza kula nini? Je,
Kuna mayai, maharagwe, pojo.
Mtu anaweza kuamua tu kula hicho chakula hicho bora iwe.
Kuna wenye hawataki nyama totally, unaweza kula cereals, greens, mayai, maziwa.
Na pengine kwa wale walioathirika pia kuna wale ambao bado hawajapata msaada. Texas inajitokeza kuwapatia msaada wa chakula.
Tuna wagonjwa wakija kama matibabu, tunawapea lunch, na wenye wanaendelea na matibabu pia asubuhi tunawapea kitu wanaweza kunywa.
Na mtazamaji, wacha tuchukue mapumziko mafupi. Kumbuka huu ni mwezi wa Oktoba, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 ni mwezi ambao tunahamasisha jamii kuhusiana na saratani ya matiti. Kumbuka ni saratani ambayo inasemekana kuwa inaongoza katika kuleta maafa humu nchini. Kwa hivyo ni muhimu kwako wewe kujua chanzo ni nini, ni vipi unavyoweza kujiepusha na ni mikakati gani serikali imeweka ili kuweza kwako wewe Mkenya kuweza kusaidika, na pia vile vituo mbalimbali vilivyoko humu nchini ambavyo pia vinatoa huduma ya kuwasaidia Wakenya ambao wameathirika na pia kuhamasisha jamii kwa jumla. Tupumzike, narudi muda si muda. Na mtazamaji, karibu tena. Hii ni Kudzacha na leo tunaweka mambo bayana hapa studioni. Kumbuka huu ni mwezi wa Oktoba, mwezi wa kuhamasisha jamii kuhusu saratani ya matiti, na ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31 ambapo vituo tofauti tofauti ama hata wale wahusika wakuu hujaribu kuingia katika vipenyo tofauti tofauti kule kwenye jamii, ima ni kule vijijini ama humu mijini, kujaribu angalau kuhamasisha ama kutoa ujumbe kwa wahusika. Hapa ni mwanamke ama mwanamume. Tulikuwa naye daktari hapa kutoka kituo cha Texas ambaye ni Joyce Kinyanjui, alikuwa anatuambia kila mmoja anahusika, ima ni mume ima ni mke, unafaa kuelewa. Na pia hata wao huingia katika shule za msingi na hata za upili. Wengi huwa hawajafikisha miaka 18 ama 19 ambapo atasemekana huyu ni mtu mzima, lakini wanasema yale mafunzo huwa yanaanza kule chini, angalau anapotoka pale atoke akiungana na jamii, anaelewa kwamba kuna magonjwa kama haya na anahitaji kujiepusha namna hii. Kwa haraka tu nimemweleza daktari hapa achukue hii chart atueleze hizi dalili ni zipi haswa, ndiposa wewe pale nyumbani iwapo utapata kuona dalili kama hii, basi utaweza kutambua haraka na kufika hospitalini. Pengine tuanzie na hiyo ya kwanza. Naona tu kuna wekundu wekundu, sijui Na naona pia ni kama ambaye kuna chunusi chunusi hapo, sijui kama hiyo ni dalili ya vipi vipi.
Hii chart inaleta signs zenye unaweza pata ndio uweze kwenda kutafuta usaidizi katika hospitali. Kuna ile rash, ukipata uko na rash yenye haishi kwenye sana sana kwenye nipple, unafaa utafute usaidizi wa daktari.
Na lazima iwe na huo wekundu wekundu, naona kama ambaye kuna wekundu wekundu.
Nyingi zinakuwa na hiyo wekundu wekundu, lakini sio zote. Kuna ile change in size, ile unapata matiti moja ni kubwa zaidi kuliko nyingine na inaendelea kukua kubwa sana sana, unapata iko na uvimbe ndani ndio inafanya ifure kuliko ile nyingine.
Swali niko nalo katika hii ya pili, inafaa iendelee kwa muda gani? Nafaa nione titi langu moja ni kubwa lingine ni dogo kwa muda gani? Nitalichunguza leo nione kuna hiyo tofauti, nikimbie tayari ama nafaa ningoje kwa muda gani?
Kuna
Kuna muda ambao nafaa nijaribu
kuangalia. Normally matiti yote mawili hayatoshani, lakini sasa katika ile yenye iko na saratani unapata ni tofauti kubwa kabisa kabisa. Unapata moja ni kubwa, a big difference, sio kama ile difference ya kawaida. Unapata ni a big difference yenye inaendelea for a month and
Ni sawa.
yeah.
Kuna hii ya tatu.
Kuna ukiguza matiti yako unapata labda iko na uvimbe na pia ngozi ni ngumu na imekaa kama yenye imefura. Naam. Pia kuna nipple inversion, unapata nipple badala itoke nje imeingia na ndani kabisa, ni kama inapotelea na huko ndani. Yeah.
Naona kuna ya tano hapa.
Kuna swelling in the armpit ama collarbone. Hiyo ni uvimbe kwenye armpit huku chini ama huku kwenye collarbones. Kuna zile lymph nodes unapata zimefura, kama vile ukiwa na kidonda vile zinafura, unapata zimefura huku ama huku chini ya armpits. Kuna nipple discharge, unapata ukifinya nipple yako inatoa uchafu, kama saa ingine iko na damu ama saa ingine ni usaha ama saa ingine haina hata damu. Kuna uchungu kwenye matiti yako, unapata iko constant na pain, uchungu wenye uelewi kwenye unatoka, pia hiyo nafaa uende uangaliwe. Pia change in skin texture yenye tunasema inakaa ni kama ngozi inakaa machungwa machungwa, kama ile ya machungwa. Yeah.
Na hii itakuwa imeendelea kwa muda gani, hususan hii ya ngozi kubadilika?
Unaweza pata hata mwezi mmoja, miezi mbili.
Shukran sana kwa kutueleza kwa kina kuhusu hizi dalili na muda ambao pia unaweza kujitokeza. Ninapojiangalia hivi na pengine nione hii imedumu, naweza sema niko na najileta hospitali.
Naam.
Naanzia wapi?
Sasa ukikuja kwenye hospitali unaanzia, unakuwa registered, unakuja unamwona daktari. Ukimwona daktari atakuangalia ile examination, clinical examination, atakuangalia kulingana na chenye atapata, atakutuma ukafanyiwe uchunguzi zaidi. Kama tuseme kuna, tunaweza chukua mojawapo ya hizi, tuseme kuna uvimbe, atakutuma hiyo uvimbe iende ipigwe picha, iangaliwe, ionekane kama inatoshanaje na imeenda hadi to what extent. Pia hiyo uvimbe ndio kuhakikisha ni saratani ama sio saratani. Kumbuka tulisema sio uvimbe yote inaweza kuwa ni saratani. Iende itolewe kanyama, iwadunge watoe a sample ya kanyama, ipelekwe kwenye laboratory kule, waende wapime ndio waweze kuhakikisha ni saratani. Wakishapata ni saratani, tutaangalia pia hii saratani iko katika stage gani. Tutaangalia kama imeenda kwa organs zingine, kama vile tutaangalia lungs zako, maini yako, kidney zako, tuweze kupata kuhakikisha ile stage iko. Stage ndio sasa itatuelekeza tutakutibu aje. Kama ugonjwa imeenea ama haijaenea, kwa sababu stage pia ina determine vile matibabu itakuwa. Kama tuseme ni early stage, tutaanzia hapo. Kuna aina tatu za matibabu. Kuna upasuaji ndio surgery, kuna chemotherapy ndio sasa kuwekwa dawa kwenye mshipa, na kuna radiotherapy ndio ile wanasema kuchomwa. Tutaanzia kwenye surgery.
Surgery ndio the primary treatment, ndio the best. So tutakwambia, tutashirikiana na madaktari wengine wa upasuaji, tukutume ama to discuss tuone kama uta benefit from surgery. Utaenda ufanyiwe upasuaji. Hapo ndio sasa inakuja unapata wengine wametolewa ile matiti ndio kutoa ile ugonjwa, na pia wametolewa hizi lymph nodes ndio juu pia zinashirikiana pamoja na matiti katika ile ugonjwa. So ukifanyiwa surgery pia ile sample umetolewa, ile matiti imetolewa, itarudishwa tena kwenye laboratory ifanyiwe uchunguzi ndio waone ugonjwa ilikuwa imefika wapi ama wametoa yote. After that tutaangalia results tena ndio tujue kama utafanyiwa chemotherapy ama radiotherapy. Ingawapo unahitaji chemotherapy, utaanzishwa tutakufanyia ile counseling, ufanyiwe chemotherapy. Ukimaliza chemotherapy tena tunakupa muda upumzike kidogo, alafu ndio sasa tuone kama utafanya radiotherapy ama utafanya radiotherapy. Pia katika ile sample yenye ilitolewa after utolewe matiti, after kufanyia uchunguzi, kuna ile wanaita hormone receptors. Kuna zenye ziko positive na zenye ziko negative. Kama zako ziko positive, tunakupea what you call hormonal therapy for a long period of time of 5 to 10 years. Naam.
Kwa hivyo nikija mkinipima chenye mutapata ndo tutajua kama nitaingia chemotherapy, kama nitafanyiwa surgery, ambapo sana sana kama ni stage 1 sana sana unakuta ni ya surgery ama pia
Naam. Stage 1, stage 2 unapata sana sana wanafanya surgery, alafu tena ndio anatumwa anakuja anafanya chemotherapy.
Kama ni stage 3 na stage 4, stage 4 sasa unakuwa umeisha kabisa.
Stage sio kuisha. Stage 4 ni yenye imeenea, unapata labda ugonjwa imehama kutoka kwa matiti imeenda kwa mapafu, imetoka kwa matiti imeenda kwa maini, ama imetoka kwa maini, I mean kwa matiti imeenda kwa mifupa.
So kwa hivyo stage 3 ni chemo direct.
Kuna ina depend. Kuna wenye wanafanyiwa surgery pia wakiwa stage 3.
Okay, stage 3. Na ikiwa stage 4, urahisi wangu ama ninaweza kuwa na matumaini kwamba nitapona ama huwa ni vigumu sana?
Kuna matumaini ya kuishi, kuna ile unasema you give quality to life. Hauambii huyu mtu huu ni mwisho wa maisha. So what you do, unajaribu kuongezea. So haumuachi ati juu ako stage 4. Pia hao tunawapea matibabu. Unaweza pea chemotherapy ama radiotherapy.
Umesema hizi dalili ambazo mwanamke anaziona kwenye matiti ni sawa na zile za mwanamume zote ama ni baadhi tu?
Most of these unapata kwa wote. Ni vile tu maumbile ya mwanaume na ya mwanamke ni tofauti. Yetu iko na muscles, yao haina muscles. So unapata kama ni hii lump yao unaweza isikia kwa umbali, lakini yetu ukiguza tu unaisikia. But pia hao wanafanyiwa surgery, wanatolewa matiti pia hao.
Kwa hivyo kwa mwanamke ni rahisi kuihisi haraka kushinda kwa mwanamume.
Naam.
Aha. Tukiangalia matibabu, tumeona wengi wamejaribu kwenda kutoka nchini Kenya kwenda nje kutafuta matibabu, lakini serikali imejikaza kuweka mikakati. Sasa tuko na vituo vingi vina.
Vingi sana.
Je, unaona hatua hiyo ya serikali imepunguza kwa kiwango kikubwa na ama bado tunaona Wakenya wanatoka kuelekea nchi za nje?
Serikali imejaribu na unapata watu wengi sasa wanapata matibabu hapa nchini kwa sababu kama ni hiyo surgery inawezekana hapa nchini, kama ni chemotherapy inawezekana, pia radiotherapy inawezekana hapa nchini. Naam.
Kwa maoni yako, ndio mtu atoke hapa ajipeleke kule nje, inaweza kuwa anafikiria Kenya haina uwezo ama huwa ni nini? Papa.
Hapo mbeleni watu wengi walidhani Kenya haina uwezo, lakini the more tunaendelea kuelimisha wanajamii na Wakenya, wanapata Kenya kuna uwezo nyingi na pia watatumia hela kidogo kuliko wakienda huko nje.
Umezungumza kuhusu dhana ambazo waathiriwa pengine wanaweza kuwa nazo. Mtu pengine anaweza kuwa anaona titi lake limeathirika, ukasema kwamba kuna hizi myths kule kwa vijiji ambazo watu wanaweza wasijitokeze. Pengine ni visa vipi ambazo mmeweza kuvishuhudia kule vijijini?
Saa ingine tukienda kule vijijini unapata mtu ako na Kama mama akona uvimbe kwa matiti, imekuwa kubwa, imeaffect hadi skin, imepasuka, imekuwa kidonda, na sana sana vidonda za saratani unapata isipoangaliwa vizuri haitaweza kupona. Unapata anasema alirogwa na jirani yake juu ya shamba ama kitu ingine. So watu kama hao tukiwapata tunawaongelesha na unapata wanasikia na wanaitikia kupata matibabu.
Kwa hivyo mnamsaidia.
Naam.
Kwa maoni yako, uhamasisho tunauhitaji hasa wapi?
Sana sana huko katika county level, huko chini kabisa, katika vijiji, interior yani.
Na kama ni kupeleka hamasisho, ni kwa njia gani tutakayoweza kumfanya yule mama pale ama baba pale ambaye yeye ni mtu wa kijiji na hajui mambo yalivyo, ni ujumbe gani tunaweza kutumia ama ni njia gani ambazo tunaweza kutumia ama unaweza kushauri serikali itumie kuweza kumnasa yule mama ama baba pale kijijini ambaye bado dhana ama myths zimemwandama?
Wanaweza tumia kama zile zahanati za huko chini, the dispensaries and the health centers, kufanya more screening na more awareness na more health talks kwenye vijiji, na pia watumie our community health workers kufanya kuwaelimisha wanajamii kuhusu saratani, tofauti ya myths na
Na ukweli na ugonjwa.
ugonjwa na ukweli, waweze kuwaelezea ndio waweze kujua wakiopata hivi nafaa niende kwa hospitali nikatafute usaidizi, sio kukaa nyumbani ama kutumia mitishamba, vitu kama hizo.
Tunajua Wakenya wanaathiriwa kila uchao, lakini tukiangalia ile age group ambayo tunaweza sema hawa wameathirika zaidi, ama ile idadi ya walioathirika pengine katika kituo chenu, huyu akija bila shaka mnachukua ujumbe zake kuhusu miaka yake, pengine ni age group ipi ambayo imeathirika zaidi?
Kutoka miaka 35 kwenda mpaka 50.
Na inaweza kuwa sababu ni nini? Mbona hii particular age?
Pia hiyo unajua hormones katika hiyo age, the estrogen factor pia iko juu. Pia family history, unapata wengine kati yao among like two in the two, like ukipata wawili katika 2 out of 10 kwa all patients, unasikia moja amekwambia katika familia yetu in the lineage kuna mwenye alikuwa na ugonjwa ya saratani. Wengine wanasema hakuna mwenye ashaipata saratani, ilikuja tu.
Kwa hivyo wewe mnaona idadi kubwa ni ya genes kama ulivyotaja mambo ya genes, ama wengi pia ni kwa sababu ya vyakula ama ni kwa sababu ya hali ya hewa?
Wengi ni family history na pia maisha yenye tunaishi katika this era si kama yenye ilikuwa huko nyumbani. Unapata vyakula nyingi ni chemicals kila mahali. Vile chakula ilikuwa inakuzwa kitambo mbeleni unapata si kama wakati huu. We are using a lot of chemicals. Yes.
Umenikumbusha kitu kimoja, tunaposema family history ama genes, pengine mimi nikiona kama kwetu kuna hali kama hizo, je, kuna hatua ambazo naweza kuchukua kujilinda? Sijui kama kuna nijaribu kujiepusha.
Kuna kama in other countries wanafanya, ukijua kuna family history ya saratani kwenyu, uende screening na ufanyie hiyo gene mutation ya cancer, upatikane iko katika familia yenu. Wengi wanasema wakimaliza, I don't know that it's applicable hapa nchini, ukimaliza katika ile umri ya kupata watoto, umetosheka na watoto, unaweza tolewa matiti yako yote.
Hivyo ndio wanafanya nchi za nje. Lakini nchini Kenya, je, kuna chochote ambacho mtu anaweza kusema wacha nijaribu kufanya, pengine najua familia yangu ina
Ni kwenda frequent screening, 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 screening.
Hakuna naweza sema nitakula chakula hiki pengine niweze kujikinga ama niweze kuepusha kufanya kitu kama hiki niweze ku
Hakuna. No.
Ukiangalia upande wa matibabu, wengi huwa wanashindwa kujimudu chakula na pia matibabu.
Kituo cha Texas, kuna vile huwa mnajaribu kuchukua mzigo mmoja mumwondolee mwathiriwa mzigo mwingine, ama atabaki peke yake?
Hapana, tunashirikiana na wao, tunawa guide kenye wanaweza kula, kenye wafai kukula. Pia wakati wowote wako na shida, wanaweza wenye wanatoka mbali wanapiga simu, tunawaeleza venye wanaweza fanya. Wenye wanakaa karibu tunaweza waambia wakuje tuwaangalie ndio tujue pali shida iko.
Mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, dakika zimesalia kufikia saa 3. Tuchukue mapumziko mafupi, narudi muda si muda, mtazamaji, ambapo mtaalamu wa mashauri ya masuala ya afya Joyce Kinyanjui atakuwa anatumalizia malizia kuhusu suala hili zima la ugonjwa wa saratani ya matiti kuhusiana na hamasisho ambazo zimepeanwa. Je, zimepeanwa za kutosha? Na iwapo wewe haujasikia ujumbe wowote kuhusu saratani ya matiti kati ya huu mwezi wa Oktoba, basi utueleze, tutaweza kukufikia ama tutakueleza ni wapi unaweza kwenda kupata jumbe kama hizo na ni vipi unavyoweza kusaidika. Tupumzike, narudi muda si muda.